Rais mteule Uhuru Kenyatta ameahidi kwamba serikali yake itatekeleza katiba mpya kwa ukamilifu. Kenyatta aliyasema hayo alipokutana na wenyeviti wa makamishna wa tume huru zinazosimamia taasisi muhimu za serikali. Katika mkutano huo, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae alidokeza kwamba ni kinyume cha sheria kwa waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri wengine kuendelea kuhudumu kwenye nyadhifa hizo baada ya uchaguzi mkuu uliofanywa. Hata hivyo, kama anavyoripoti mwanahabari Frank Otieno, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai amemwandikia rasmi mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia kumwelezea kwamba nyadhifa hizo zitaendelea kushikiliwa na wahusika hao hadi kuapishwa kwa rais mpya.
Ni katika ukumbi wa jumba la KICC hapa Nairobi ambapo Rais mteule Uhuru Kenyatta alifanya mkutano na tume zilizo huru humo nchini kujadili namna ambavyo katiba mpya itatekelezwa na serikali mpya. Kenyatta aliwahakikishia Wakenya kwenye mkutano huo kwamba ni jukumu la serikali yake kuheshimu katiba iliyoko.
We are open, we are ready to work together with yourselves, and we look forward to that opportunity. And like I said, let it be in the spirit of all of us recognizing that we each have mandates to fulfill, but all those mandates at the end of the day are supposed to be for the betterment of the people of the Republic of Kenya.
Charles Nyachae, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba, alidokeza kwenye mkutano huo kwamba katiba inakiukwa kwa Waziri Mkuu Raila Odinga, makamu wa Rais Kalonzo Musyoka na mawaziri walioko kuendelea kuhudumu kwenye nyadhifa hizo.
They will continue in office until the first general elections under the Constitution. Now, the first general elections under the Constitution, of course, were on the 4th of March. So on a plain reading of the Constitution, those offices, all the holders of those offices all served their terms up to the 4th of March.
Hata hivyo, kwenye waraka aliyouandika mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai kwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia, amebainisha kwamba kutokana na mkataba wa amani uliotiwa mwaka wa 2008, ofisi hizo haziwezi kubaki wazi kwa sasa hadi serikali mpya itakapounda baraza jipya la mawaziri. Amesisitiza kwenye waraka huo kwamba kuwaondoa ofisini ni kuweka mwanya kwenye serikali, jambo ambalo anasema haiwezekani. Tangu tume ya IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kama mshindi wa urais, zimekuwepo lalama kutoka kwa baadhi ya duru kwamba Kenyatta na naibu wake William Ruto hawapasi kuendelea na mikutano wala shughuli zinazoashiria majukumu ya serikali kabla ya kuapishwa. Hata hivyo, mkutano wao hapa KICC uliweka bayana kwamba ni muhimu kwa viongozi hao kuendelea na maandalizi ya uongozi huku mahakama ya juu ikisubiri kuamua kesi itakayowasilishwa kesho na mrengo wa CORD. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.